The reason why sijawahi oa, sijawahi pata msichana anakaa kama Betty Bayo. Wale wasichana napataga hapa ni wenda wazimu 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 tu.
Yes. Yes. Kweli nabii.
Sijawahi pata msichana kwa hii kanisa ako na akili timamu 100 kwa 100.
Yes.
Wale wasichana wako kwa hii kanisa ni wasichana vichwa zao zimeenda Mathare.
Yes.
Maana mimi najua kuchunguza. Najua kuchunguza tabia ya msichana.
Yes.
Hakuna vile nitakuoa uje unitesee watoto ama uje unitese mimi.
Kweli. Kweli. Hallelujah.
Afadhali nikae peke yangu.
Yes.
Nitakaa peke yangu.
Yes.
Kutoka tuachane na Betty Bayo ni zaidi ya miaka 7.
Yeah.
Na niko peke yangu.
Yes.
I'm getting old. Lakini hata nikizeeka najuaga niko na watoto wawili maha.
Mahali.
So si lazima mimi naangalia, oh, nataka nikuoe na zile vitu una post kwa TikTok unakaa kama kichwa yako ni mbaya. Zile vitu una post kwa Facebook inakaa kama kichwa yako ni mbaya. Ile mambo unaongea na mimi inakaa kama kichwa yako ni mbaya.
Yes.
Mtawajua kwa matendo yao.
Kwa matendo yao.
Wadau, kusema kweli, Kanyari atatuonyesha maneno. Yaani huyo ni Kanyari ambaye ameenda mbele na kuhumiliate wanawake kwa kanisa lake, yaani wale ambao wamekuwa kidate na wao kama Kawira na Reverend Nyawira ni trash kwake. Yaani unapata Pastor Kanyari ako na audacity ya kwenda mbele na kusema kwamba hawa wanawake ambao amekuwa akihang out ni vichwa mbaya, si wife material, na pia kwenda mbele na kusema wako na akili za watu wa Mathare, yani watu ambao wako na mental illness, mental disorder. Na to my surprise ni kwamba unapata akiongea haya maneno watu wanaenda mbele na kumkrapa. Kwanza kama huyo mwanadada ambaye anajibu oh yes, yani imefika tu at that point Pastor Kanyari anabeba wanawake katika kanisa lake ufala, yani kusema kwamba eti kwa hiyo kanisa yake yote hakuna mwanamke ambaye anamfaa. Kwa hivyo kama ni hivyo, wanafanya nini hapo kwa hiyo kanisa? Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama yeye ameshindwa kuoa pale, kwa hivyo hata pia wale ambao wanashiriki katika hiyo kanisa ambao ni wanaume hawafai kuoa katika hiyo kanisa, kwa sababu wanawake kwa hiyo kanisa ni vichwa vibofu, yaani hawana tabia nzuri, na anaita hilo kanisa lake kuwa kanisa. Kama kanisa hapakosi kuwa na watu wazuri, wanawake ambao wako na maadili mema ya kuwa kama bibi. Si eti anaenda mbele kusema kwamba eti alikosa mtu baada ya kuseparate na Betty Bayo na kwenda mbele na kusema kwamba eti alimpenda Betty Bayo sana ndiposa hatajapata mtu kama Betty Bayo. Na Pastor Kanyari alienda mbele na kusema kwamba eti hawakuachana na Betty Bayo. Betty Bayo ndiye mwenyewe alienda mbele na kuweza kuchukua vitu vyake na kuondoka wakati ambapo alipatwa na hii scandal ya 310 na pia kuperform fake miracles ambayo ilikuwa shared na mbunge wa Nyali Mohamed Ali mwaka wa 2014 I guess, ambapo aliweza kumexpose everything. Na baada ya Kanyari kuwa exposed na historia yake ya 310 kuwa exposed, ikawa kwamba account zake zimefriziwa pale, na akasema kwamba hapo ndipo Betty Bayo aliweza kumwacha, na ni kitu ambacho kimeuma wengi kwa sababu hapa ana lebo Betty Bayo kwamba alimwacha kwa sababu hakuwa na pesa. Maajabu hayo.
Nikaoa. Amen. Na nikakaa na Betty Bayo mpaka wakati skando ya 310 ilikuja ikatokea. Hapo ndio shida zilianzia. Pesa zangu za account zilifungwa na serikali, nikawa sina pesa. Watu wakaambiwa kama kuna mtu amenyang'anywa pesa aseme arudishiwe. Kwa hivyo pesa zikafungwa kwanza. Sasa baadaye tukakosana na Betty Bayo. Hatukukosana, yeye ndiye alitoka.
Hakuna mahali Betty Bayo anaweza kusema nimewahi mpiga ama kumtusi. The reason why Betty Bayo alikuwa ni mtu anapenda mtu sana, mapenzi yake yote. Unajua mimi tukishaoana, mimi siamini tushinde pamoja, naamini wewe enda kazi niende kazi, tukutane jioni. Lakini Bayo ni wale mshikane mikono mshinde hivi. Twende. Sasa mimi unajua mimi sina hiyo, sipendi hiyo. Mimi natakaga tumeoana, wewe ni bibi yangu, enda kazi na mimi niende kazi. So tukawa tumetengana, akaenda akaolewa. Nikaanza kutoka hiyo muda yote sikubadilisha majukumu yangu. Nikawa nasaidia watoto maana ni majukumu yangu. Na ningetaka kuambia wale wazee waliacha wamama na watoto wao, hata kama ulioa, hawa watoto ni wako. Saidia watoto wako.
Wadau, Kanyari hakuachia hapo, yani kiburi chake kilizidi tu kuonekana kwenye hii service ambayo aliandaa hapo jana. Yani hadi anaenda mbele na kusema kwamba eti aliamua kutafuta nyumba ambayo hawa watoto wa kwake watakuwa nakaa na yeye, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi kwa sababu saa hii hakuja kuwa na hatma ya nani atakaa na hawa watoto wa kwake baada ya Betty Bayo kuiaga dunia. Yani hata hajazikwa na washaanza kupigania watoto. Kanyari ndio huyo ashaanza kujipanga kununua nyumba mahali ambapo watoto wa kwake watakuwa wanakaa, na akaenda kuonyesha kiburi chake na audacity ya kusema kwamba eti alienda Runda kutafuta nyumba na akapata kuna nyumba ya 40 million ambayo ni ya Kisonko pale, iko na swimming pool, na walikuwa na jamaa fulani ambaye pia kwenye pilika pilika za kwake akaweza kuona another house ambayo ilikuwa ina cost kitu kama 45 million, kujaribu kumwambia Kanyari kwamba amepata nyumba ingine ambayo ina cost 45 million. Kanyari akasema kwamba hataki 45 hiyo ya 45, anataka ya 90 million, na akawaambia washirika wake waseme amen. Yani hapo ndipo injili imefika, yani kubraga, uko na pesa sijui nini nini, hapo ndio injili imefika. No wonder washirika watazidi kuwa maskini na hawa wachungaji ambao wanatumia njia ya kanisa kujitajirisha watazidi kuwa matajiri kweli kweli.
Jana nilikuwa kununua nyumba. Jana nimekuwa kununua nyumba Runda. Runda. Mahali mimi naishi ni huku kwa vichochoro chochoro chochoro. Mimi naishi huku kwa ghetto ghetto. I'm a ghetto man. Mimi napenda watu. Hata Sky aliniuliza juzi, "Daddy, sasa tukikuja kwako tutaendelea kukaa na hawa watu?" Maana kwangu kuna watu zaidi ya 200. Na amkaka asubuhi naona watu. Na nimezoea kukaa na watu. Lakini Betty Bayo hakuwa anapenda sana kukaa na watu, na pia watoto wangu hawapendi sana hiyo kukaa na watu. Kwa hivyo jana nimekuwa Runda kutafuta nyumba ya kununua. Na nikapata, tulikuwa mimi na Chris na chairman na baby, na tukapata nyumba inauzwa 90 million.
Yes.
Na nikaambia hawa, hii nyumba ndio nitanunua. Iko mpaka na swimming pool. Nikamwambia hii nyumba iko na swimming pool.
Yes.
Akaniambia kuna nyumba nyingine tumeona ya 45 million. Nikamwambia no, nanunua hii ya 90 million.
Yes.
Watoto wangu watakuwa wanatoka hapo wanaenda wanaogelea.
Yes.